Mimi Ali Abdalla Ali naapa kwamba katika kutekeleza kazi zangu za mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Kuzuia Rushwa na Uhujumu Uchumi, kwa vyovyote vile sitatoa siri ambazo nitazijua katika kazi zangu isipokuwa katika kutimiza wajibu wa kazi hizo au kwa idhini ya Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Nakuomba Mwenyezi Mungu nisaidie.
Katika serikali yanapotokea matatizo kama haya tunayoyasikia, halafu hatua zisichukuliwe, tunaondoa, kwa kukosa neno la Kiswahili sahihi, naita deterrence, kwamba mtu anaona atafanya anachofanya mwaka huu na mwakani na mwaka ujao, hakuna kinachofanyika. Hatutoweza kuzuia watu kuendelea kuiba, kuendelea kufanya ubadhirifu wa mali za umma. Lakini lazima tufike sehemu mtu atambue kwamba ukichukua mali ya umma basi kuna hatua zitachukuliwa dhidi yako. Hayo ndo ninayotaka kuyaona. Kwa hivyo leo tutakukabidhi vitabu hivi. Tulisikia katika ripoti ile ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali akisema wazi kuna baadhi ya maeneo, na hapa nitolee mifano ZRB, watu wamekuwa wakipokea fedha za kodi zinazolipwa na walipa kodi, wanapewa risiti za ZRB, lakini fedha haiingii katika akaunti ya ZRB. Nataka uchunguzi wa kina, kila aliyohusika katika hili tumtambue na hatua stahiki zichukuliwe. Nitakupa majina ya watu ambao wananitumia message wakisema kwamba wao walilipa ZRB na risiti wanazo, lakini wanadaiwa tena kwa sababu pesa hazijaonekana katika akaunti za ZRB. Kwa hiyo mchezo huu ni mkubwa wa siku nyingi, lazima tuutafutie ufumbuzi, tuufikishe mwisho. Tumeambiwa vile vile katika ripoti ile, mfano wa pili, kuna fedha zimechukuliwa kutoka kwenye akaunti ya Wizara ya Ujenzi. Fedha taslimu zimepelekwa kwenye kampuni ambazo hazipo, hazina usajili, hazijulikani za nani. Haiwezekani ikawa basi, lazima fedha hizo zipatikane na wahusika wachukuliwe hatua stahiki. Tumesikia Wizara ya Afya, fedha nyingi ambazo hazina maelezo ya kutosha. Nikiendelea kutoa mifano nitachukua masaa 4 kama CAG. Kwa hivyo bora itoshe, maadamu nakukabidhi haya utayaona huko wewe mwenyewe, lakini kwa kweli nataka ukafanye kazi. Sasa ili uweze kufanya kazi itimie, chombo chenyewe hiki ZAECA lazima tukijenge upya. Lazima tuongeze uwezo wa ZAECA kufanya kazi. Lazima tuhakikishe kwamba tuna watu wenye weledi unaotakiwa ili tuweze kupata matokeo. Hiyo itakuwa ni kazi ambayo tunakukabidhi uweze kuijenga ZAECA. Serikali itakusaidia kufanya hivyo, lakini lazima tuwe tuna chombo ambacho watchdog hawa wakitupa maelezo basi tuweze kufanya kazi bila ya kusita. Kwa hivyo leo tuko hapa, nimefurahi kwamba tumepata mtendaji mkuu wa ZAECA sasa, na bila kuchelewa nataka kazi hizi zianze kufanyika mara moja. Lakini usiishie kwenye CAG report peke yake. Ziko taarifa nyingi nje ya CAG report za ubadhirifu wa mali ya umma, za wizi wa mali ya umma. Ningependa zote zifuatiliwe ni tupate majibu. Jambo moja ambalo ninaliona, taasisi zetu zimekuwa hazitoi taarifa za utendaji. Ningependa kuanzia sasa tuone kuna tofauti katika utendaji wa ZAECA. Lazima kila baada ya muda fulani, iwe quarterly au iwe kila nusu mwaka au iwe kila mwaka, Tunapata taarifa ya utendaji wa ZAECA hadharani kwenye vyombo vya habari ili tujue ni hatua gani zimechukuliwa, ni watu wangapi wameshtakiwa, ni kesi ngapi tumeshinda, ni kesi ngapi tumeshindwa, na ni kesi zipi ambazo hazikuwa na ushahidi na kwa maana hiyo zimeondolewa. Hayo ni muhimu kwa sababu lengo ni kutafuta haki. Na haya ninayoyasema haina maana kwamba kila aliyetuhumiwa anakosa hata kidogo. Ningependa nione vile vile kwamba wale wote ambao hawana makosa basi hawaishi katika woga kwamba lini atakamatwa. Tuwaambie hakukuwa na kosa, kwa hivyo uko huru. Lazima haki ipatikane. Kwa hivyo vyombo vya sheria ikiwemo DPP na mahakama zetu, nadhani lazima tufanye kazi ya ziada. Tufanye kazi ya ziada ili kukomesha wizi, ubadhirifu wa mali za umma.